Na ingine. Natete noma. Noma. Lakini leo Mungu ni noma. Leo Mungu ni noma. Huyu eti ndiye anazuia mambo kwenye hii boma. Huyu ndiye anazuia mambo kwenye hiyo boma. Watu wangesha kufa wengi. Kwa sababu ametafuta tu neema kidogo ya Mungu kwa nabii. Ndiye anakuwa sababu ya neema kidogo. Lakini huyu akiweza kila kitu kinaharibika. Ala! Ene mtu neema. Yaani kila kitu ingeisha. Nataka Mungu azungumze na mmoja mmoja siku ya leo. Nataka Mungu aongee siku ya leo baada ya maisha ya mtu mwingine. Akafungwa eneo la uzazi. Mungu akaniambia mambo magumu kidogo juu ya familia hii, ya kwamba kuna jambo ambalo limefanyika, na ikiwa huyo mtu yupo atutafute, kwa sababu tuko hapa ili Mungu akafungue maisha ya watu. Haleluya. Jana nikakwambia ya kwamba kuna roho ambazo inatesa familia za watu, ikiwemo roho ya asili, ikiwemo madhabahu ya ukoo, ikiwemo miungu, ikiwemo roho ambazo zinakataa maisha ya watu. Haleluya. Lakini leo Mungu atazungumza na maisha yako. Wangapi wanasema tutabiri? Kaja na yubele nkai. Haleluya. Hebu chapia Yesu makofi. Kuna mama yuko hapa analia, naona binti yake aliyeolewa akafarakanishwa, na tunavyoongea na safiri mpaka Dar es Salaam, na huyu binti amekataa kuja kwa nyumba ya kwao, amekataa kuja kwa nyumba ya kwao. Amekuwa akitesa moyo wa mama yake. Ameolewa akafarakanishwa na mwanaume. Huyu binti akaona ya kwamba aende mbali, akaenda mbali kujitenga na familia, lakini ameolewa akafarakanishwa, sasa akaamua kwenda mbali. Halafu ninaona roho ya mauti ikimwandama. Mungu ananiambia jina la Glory, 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 Glory. Mungu anazungumza jina la Glory, Glory, Glory. Naona huyo mtu ameolewa, alivyoolewa akafarakanishwa na mume, akaona aende mbali, aende mbali, lakini amesukumiwa roho ya mauti inamwandama. Glory, Glory. Ulimwengu wa roho inaniambia Glory, Glory, amefarakanishwa. Kuna mtu mwingine Mungu ananiambia, naona mume wake kwenye mguu ana kitu kama shimo, na huyu mtu naona akiwa buchani, naona anafanya kazi kama kwa Waislamu kama kuchinja, alafu naona kwenye mguu kuna kidosho, kuna kidosho kwenye mguu, kuna kitu anangumovo kwa mguu, kwa mguu wake, kwa mguu. Huyu baba anafanya kazi kama kuchinja, mimi ndio kanzu kama 40, lakini tayari kuna kitu kinaendelea kwenye mguu wake, yaani kuna kitu kimempiga kwa mguu, yaani kuna kidosho, yaani inakuja kutokea kama kansa mbele ya safari ya maisha yake. Yuko wapi huyo mtu? Naona mume wake kwenye mguu, naona kuna kitu kimetegeshwa na anafanya kazi na watu hatari kidogo. Kenya yeje langai. Nataka Mungu azungumze na kila mmoja mmoja. Kwenye familia ya kina Lucas naona kondoo iliyepewanwa na baba yake, alafu huyu kondoo akampa mtu, alafu akafuatilia huyu mnyama, alafu aliyefuatilia huyo mnyama naona 100,000 fedha. Nikiona hiyo fedha, alafu nikaona kifo, nikaona kifo kwenye hiyo familia.
Inachimba. Mungu ananiambia azungumze na kila maisha ya mtu mmoja mmoja. Mungu ananiambia azungumze na kila mmoja aliyeko tayari. Ni saa ambayo Mungu anataka kwenda kufanya vitu vikubwa. Ni saa ambayo Mungu anataka kusema juu ya watu walioonewa. Kondoo ambayo imetolewa, huyo baba akapeana msaada. Alivyofuatilia mali yake ikamuua. Naona hiyo familia iliyoua mtu, naona mtu akanywa sumu. Naona kwenye hiyo familia iliyoua mzee aliyetoa kondoo, nikaona mtu kama mwimbaji nikaona mtu akanywa sumu. Ni saa ambayo Mungu anazungumza, ni saa ya majeruhi. Ya mazakaboria mama rabazoko rabababa. Ni saa ambayo Mungu anaenda kuniambia mambo makubwa. Naona roho ambayo imeua watu wengi kwenye hii mtaa. Mtu akanywa sumu, mtu kama mwimbaji, kama mwimbaji, kama mwimbaji. Roho ya uimbaji, karama ya Mungu ikauawa, karama ya Mungu ikauawa, ikauawa, mtu akanywa sumu. Rabazakatoramazanya yanaramakutufa. Mungu anazungumza, roho ya unabii inazungumza. Mungu anazungumza, ni saa ya Mungu kusema. Kuna vitu Mungu anataka afanye kwenye maisha ya watu. Kuna vitu Mungu anataka afanye kwenye maboma ya watu. Na kuna boma naona kwenye mti, naona huyu mzee mwingine anaenda kwa waganga sana, na kuna mtu kwenye boma, kuna vitu, kuna mama alitoa uchawi kwenye mti, kwenye familia. Na baba naona Mungu, nipe jina ya hiyo boma, nipe jina ya hiyo boma, nipe jina ya hiyo boma. Mungu nipe majina. Waitoto babababazo ramazarabakoria mazai kayonga ilela sombale ninasia kayonga ilela lala kulungana lelana kayonga ilela la kala kunye na inyere yenga yelo iboni yenga yelo yeji yeji nina yala ko inyere yenga yelo sinda. Oh my God, my Lord. Mke mume wako anaitwa Lucas. Ninaona kwenye hii boma, ninaona kuna jambo limefanyika, na huyu mume aendesha bodaboda. Naona kifo ya bodaboda, ninaona roho ya kifo kupitia pikipiki, kupitia hapa. Mungu anataka athibitishie watu hapa, yuko Mungu na yuko nabii wa Mungu na yuko Mungu ajuaye siri ya kila maisha ya mmoja mmoja. Nani huyu aliyeolewa na shehe? Alafu naona huyu shehe ako na mke mwingine, alafu ninaona kutengana, kuachwa. Huyu mume anasema nitamuua huyu mtoto. Naona kitu kigumu, anasema hivi, nitamuua huyu mtoto, na huyu mtu ni shehe. Anasema nitamuua, nitamuua, nitamuua. Anafuatilia, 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 na anamfuatilia nani? Gloria. Anafuatilia. Huyu mtoto akipanga kuja nyumbani anazuiliwa. Naingia Dar es Salaam, anazuiliwa, anazuiliwa. Kuna sadaka imetolewa, imetolewa sadaka.
Kwa ajili ya kusambaratisha familia ya mama huyu. Sadaka imetolewa. Mama anasema hapana, huyu mwanamke mjanja sana, huyu mke ni mjanja. Kajenga sawa, kamiacha uko na mke mwingine, lakini anasema ara na gharama kuniumiza moyo. Mungu